أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يا من دلع لسان الصباح بنطق تبرج وسرح قطع الليل المظلم بغياهب تلجلج وأتقن صنع الفلك الدوار في مقادير تبرج والشعشع ضياء الشمس بنور تأجج. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير الطهر طاهر العلم الظاهر وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taban, tukiwa katika maudhuu ambayo inayosema mjue Imamu al-Hussein alayhi salam. Mada yetu ya leo tutalenga katika al-mawdhu'u dhatu sillat biistishhad Imam al-Hussein alayhi salam, maudhuu yenye mafungamano na kifo cha Imam al-Hussein alayhi salam katika uwanja wa Karbala. Baadhi الناس yatasaaluna fi hadhihi al-ayyam limadha shia yabkuna ala al-Husayn. Na hapa utaona fadhila wa utukufu wa Imamu al-Husayn alayhi salam. Baadhi ya watu wanasema ya kwamba ni kwa nini mashia wanaomboleza kifo cha Imamu al-Husayn alayhi salam, wanamlilia Imamu al-Husayn alayhi salam kwa muda wa siku 10. Kwa hiyo maudhui yetu itakuwa ikizungumzia kunako kifo cha Imamu al-Husayn alayhi salam na kujibu baadhi ya maswali ya watu wanaojiuliza ya kwamba ni kwa nini limadha Shia yabkuna ala al-Husayn, ni kwa nini mashia wamlilia Imam al-Husayn alayhi salam, ni kwa nini mashia waomboleza kifo cha Imam al-Husayn alayhi salam kwa muda wa siku 10. Kabla ya kubainisha sababu zinazowafanya mashia kumlilia Imam al-Husayn alayhi salam, tuangalie wanazuoni wa Kiahlu Sunna wal Jamaa wanakitazama vipi kifo cha Imam al-Husayn alayhi salam, wanakichukulia vipi kifo cha Imam al-Husayn alayhi salam. Baada ya kuangalia rai za wanazuoni wa Kiahlu Sunna wal Jamaa, kisha tuangalie maneno ya Sheikh Muhammad Jawadi Mughniya, yeye anasema nini kunako kifo cha Imamu al-Husayn alayhi salam. Tukimwangalia Ibn Baz fi risalatihi, yeye anasema nini kunako mauaji aliyeweza kutendewa Imamu al-Husayn mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeye anakitazama vipi kifo cha Imam al-Husayn alayhi salam? Ibn Baz anasema ya kwamba inna rawafidha fi hadhihi al-ayyam, inapofika mwezi wa mtukufu wa Muharram, hakika rawafidha, hakika hawa wapinzani, amewaita rawafidha, yaani mashia, katika masiku haya yudhhiruna al-ahzana limaktali al-Husayn, wanadhihirisha huzni, wanadhihirisha majonzi na huzuni kwa kuuawa Imam al-Husaini alayhi salam. Ibn Baz anasema fala nadri ma yubkihim, hatufahamu kipi kinachowaliza mashia. Fahal yabkuna ala al-Husaini ala annahu dakhala al-janna, je, wamlilia Imam al-Husaini kwa kuwa Husaini ameingia peponi? Au ala annahu iltaqa rabbahu radiyan mardiya, au wamlilia Imam al-Husaini alayhi salam kwa sababu amekutana na Mola wake radhiyan, hali ya kuwa ameridhia marudhia na Mwenyezi Mungu amemridhia, ndiyo sababu inayofanya mashia wamlilia Imam al-Husain. Fala nadri ma yubkihim ala al-Husain, twashindwa kufahamu sababu inayowafanya mashia kumlilia Imam al-Husaini alayhi salam. Ibn Baz anakuja na dalili mbili.
Ya kwamba haifai kumlilia Imamu al-Husaini alayhi salam. Nukta ya kwanza na dalili ya kwanza anayoieleza ya kwamba yu'raf, yafahamika, wala shakka anna al-Husaina mata shahida. Kila Muislamu anafahamu ya kwamba mauaji aliyotendewa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Imamu al-Hussein amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Kwa hiyo hakuna haja ya kumlilia Imamu al-Hussein. Washahidu la yubuka alayhi, kama ilivyokuja ndani ya Qur'an, mtu akifa shahidi hastahiki kuliliwa. Wala yuhzanu alayhi, na wala haipaswi kwa mtu ambaye aliyekufa shahidi kuhuzunikiwa, bali yuhannau alayhi, bali anapewa hongera kwa sababu anakuwa ni mtu wa peponi. Nukta ya pili anaeleza Ibn Baz kwamba haifai kumlilia Imamu al-Hussein alayhi salam, lianna Allah ta'ala qala, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, wale ambao waliuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawajafa, wako mbele ya Mola wao wakiruzukiwa, wakirelax, wakila vizuri. Sasa utamlilia vipi mtu ambaye yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akila vizuri? Kwa Ibn Baz katika kitabu chake Ar-Risala anasema ya kwamba haifai kumhuzunikia Imam al-Hussein alayhi salam, kwa sababu Imam al-Hussein alayhi salam amekufa hali ya kuwa ni shahidi, na shahidi astahiki, haifai kumlilia. Haya ni maoni ambayo anaeleza Ibn Baz. Pia tukimwangalia msomi wa pili anakitizama vipi kifo cha Imam al-Hussein alayhi salam. Tukimwangalia Al-Hafidh Ibn Kathir anasema yeye, fakullu muslimin, kila muislamu, yanbaghi lahu an yuhzinahu qatla al-Husayn, ni lazima amuhuzunikie na adhihirishe mauaji, adhihirishe huzuni juu ya mauaji aliyoweza kutendewa Imam al-Husayn alayhi salam. Anakuja na nukta mbili. Nukta ya kwanza, Al-Hafidh Ibn Kathir anasema yafaa kumlilia Imam al-Hussein na kuomboleza kifo cha Imam al-Hussein. Nukta ya kwanza anasema fa innahu min sadati al-muslimin, kwa sababu Imam al-Hussein alayhi salam ni katika wale watukufu wa Kiislamu. Nukta ya pili anasema wa fa innahu ibnu binti rasulillah, na ni kwa sababu Imam al-Hussein alayhi salam ni mtoto wa binti yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, allati hiya afdalu banati, ambaye Fatima ni mwanamke bora katika mabinti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Haya ni maneno ya Al-Hafidh Ibn Kathir. Lakini hapo hapo anasema lakini la yahsunu ma yaf'aluhu an-nasu min idhari al-huzni min khilali 10 al-ayyam, lakini kwa tendo la mashia wanalolifanya kudhihirisha huzuni kwa Imam al-Hussein alayhi salam kwa muda wa siku 10, hadha la yahsunu, ni jambo ambalo sio sahihi. Sahihi, kila Muislamu inabidi adhihirishe huzuni kwa mauaji aliyofanyiwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad, lakini mashia wamezidi, mashia wamepitiliza. Anasema anakuja na pointi zake mbili. Ni kwa nini tendo la mashia la kuomboleza kifo cha Imam al-Hussein alayhi salam kwa muda wa siku 10 haifai? Nukta ya kwanza anakuja nayo Ibn Baz, Ibn Kathir anasema li anna al-Husayn lahu abun, Imamu al-Husayn alayhi salam ana baba yake, na baba yake alikuwa ni afdal minhu, na baba yake alikuwa ni bora kuliko Husaini. Faqutila yawma al-jumaa, kwanza baba yake aliuawa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo baba yake ni bora kuliko Imamu al-Husayn alayhi salam. Nukta ya pili, Ibn Kathir anasema Kwa tendo la Mashia la kuomboleza kifo cha Imamu Hussein alayhi salam kwa muda wa siku 10, tendo ambalo halifai. Anasema wa huwa khariju ila salati alfajri. Nukta ya pili, na ukiangalia mauaji aliyoweza kufanyiwa baba yake, alikuwa akitoka kwenda katika swala ya alfajiri, allati hiya alibada, ambayo ilikuwa ni ibada. Kwa hiyo baba yake na Imamu Hussein alayhi salam ameuawa katika ibada. Kama anna al-Husaina qutila fil jihad, kama vile Imamu Hussein alayhi salam aliuawa akiwa katika jihadi, katika kuutetea Uislamu. Aidan pia baba yake ameuawa katika ibada ndani ya msikiti. Falimadha la yattakhidhuna maktalahu ma'taman kayaumi maktali al-Husayn, ni kwa nini hawamfanyii baba yake Ali bin Abi Talib kama vile wanavyomfanyia Imam al-Hussein alayhi salam? Kwa sababu hii tendo la Mashia wanalolifanya kudhihirisha huzuni kwa Imam al-Hussein alayhi salam kwa muda wa siku 10 ni jambo ambalo sio nzuri. Haya ni maneno ya Ibnu Kathir. Tumwangalie msomi mwingine wa Kiahli Sunna wal Jamaa ambaye anaitwa Al-Qasim bin Sullam. Yeye anakitazama vipi kifo cha Imam al-Hussein alayhi salam? Al-Imam Al-Qasim bin Sullam ni katika wanazuoni wa Kiahli Sunna wal Jamaa. Yeye anasema ashi'atun la yahsunu ma yaf'aluhu fil Husayn, haipendezi tendo la Mashia wanavyomfanyia Imam al-Hussein alayhi salam, sio jambo zuri. Imam al-Qasim bin Sullam anasema tendo la Mashia wanavyomfanyia Imam al-Hussein alayhi salam min idhari al-huzni, kudhihirisha huzuni ya Imam al-Hussein alayhi salam kwa muda wa siku 10, hadha al-fi'l la yahsun, tendo hili sio tendo zuri, halifai. Tena anasema ashartu nnasa wa kallamtu ahla al-kalam, nimeishi na watu na nimezungumza na watu wenye akili zao. Fama raaitu awsakha wasakhan, sijawahi kuona watu ambao wanaofanya machafu na watu ambao ni wapumbavu, min arrafidha, kama Mashia. Kwa hiyo al-Imamu Al-Qasim bin Sullam kwa rai yake anaona ya kwamba mauaji aliyotendewa Imamu Hussein alayhi salam haifai kwa Muislamu kumlilia Imamu Hussein alayhi salam, ni jambo la bid'a. Hizi ndizo rai za wanazuoni wa Kiahli Sunna wal Jamaa, ni namna gani wanavyokitizama kifo cha Imamu Hussein alayhi salam. Tuje katika maneno ya Sheikh Muhammad Jawadi Mughniya, ni namna gani anavyoeleza. Je, ni sahihi kwa Waislamu hawapaswi kumhuzunikia Imamu Hussein alayhi salam hata kama ni kwa muda wa siku 10? Sheikh Muhammad Jawadi Mughniya anakitazama vipi kifo cha Imamu Hussein alayhi salam? Tukiangalia katika kitabu cha Sheikh Muhammad Jawadi Mughniya katika kitabu Al-Majalis Al-Husainiya asema ya kwamba Ashi'atu la yabkuna ala al-Husayn bimujarrad qatlihi, Mashia hawamlilii Imam al-Husayn alayhi salam kwa kule tu kuuawa kwake. La, sio sababu inayofanya Mashia kumlilia Husayn alayhi salam. Kuuawa kwa Imam al-Husayn alayhi salam sio sababu inayowafanya Mashia wamlilie Imam al-Husayn alayhi salam, bal hunaka al-asbab, kuna sababu ambazo zinazowapelekea Mashia kumlilia Imam al-Husayn alayhi salam. Sheikh Muhammad Jawadi Mughniya aeleza sababu moja baada ya moja zilizowapelekea Mashia kumhuzunikia Imam al-Husayn alayhi salam kwa muda wa siku 10. As-sababu al-awwal alladhi adda libukai shia ala al-Husayn, sababu ya kwanza iliyoweza kupelekea Mashia kumlilia Imam al-Hussein, na hii sababu yadhihirisha kwamba Imam al-Hussein alayhi salam ni mtu mtukufu. Imam al-Hussein alayhi salam sio mtu ambaye wa kawaida.
Yadhihirisha utukufu wa Imam Hussein alayhi salam. Sababu ya kwanza, Sheikh Muhammad Jawad Mughni anasema Mashia wamlilia Imam Hussein, Mashia wamtukuza Imam Hussein alayhi salam, lianna qatla al-Husaina huwa al-idha'u rasul, kwa sababu kifo cha Imam Hussein alayhi salam, mauaji aliyotendewa Imam Hussein alayhi salam yalipelekea Mtume Muhammad kuudhika. Na Mtume anasema ma udhiya an-nabiyyu mithla ma udhitu ala itrati, hajawahi kuudhiwa mtume yeyote kwa jinsi nilivyoudhiwa mimi mtume kwa familia yangu. Kwa hiyo kifo cha Imam Hussein alayhi salam kilipelekea Mtume Muhammad kutokuwa na furaha. Kwa hiyo Mashia wamlilia Imam Hussein alayhi salam ni kwa sababu Mtume hakupendezeshewa na kifo cha Imam Hussein alayhi salam, kwa sababu Mtume hakuridhika, kwa sababu Mtume alikasirika kwa tendo ambalo aliloweza kutendewa Imam Hussein alayhi salam. Hata ukiangalia wakati alipozaliwa Imam Hussein alayhi salam, Mtume alimshika Imam Hussein katika mikono yake huku akisema Mtume Muhammad, inna hadha waladi, hakika mwanangu huyu, taktuluhu fi'atun baghia, atakuja kuuawa na kikundi kiovu, wala anala Allahu shafaati yawm alqiyama, wala Mwenyezi Mungu asiwape msamaha wangu siku ya Kiyama. Kwa hiyo sababu ya kwanza inayowafanya Mashia wamtukuza Imam al-Hussein alayhi salam, wamlilia Imam al-Hussein alayhi salam, lianna qatla al-Hussein huwa al-idha'u rasul, kwa sababu mauaji aliyotendewa Imam al-Hussein sio kana kwamba alitendewa Imam Hussein, bali alitendewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sheikh Muhammad Jawad Mughniya aendelea kusema hata shaitan lam yafraha biqatl al-Husayn, hata Iblis hakufurahi kwa mauaji aliyoweza kutendewa Imam al-Husayn alayhi salam. Yafikia wakati Iblis anasema lamma raa ash-shaytanu Yazid bin Muawiya, wakati alipomwona shaitan Yazid amuua Imam al-Husayn alayhi salam, na Yazidi akawa anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwamba Yazidi ajikinga na Mwenyezi Mungu na shaitan. Shaitani akashangaa sana na akamwambia Yazid, ma kuntu ahsabu anna fil kauni man huwa ashqa minni, nilikuwa sidhani katika ulimwengu huu kuna mtu muovu kuliko mimi Iblis, kuliko mimi shaitan, lakini kwa tendo lako la kumuua Imam Hussein alayhi salam, anta ashqa minni, wewe ni muovu kuliko mimi, wa ana asta'idh billahi min al-Yazid, na mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu kwa jina lako wewe Yazid. Kwa hiyo sababu ya kwanza inayofanya Mashia kumlilia Imam Hussein alayhi salam ni kwa sababu mauaji aliyofanyiwa Imam Hussein alayhi salam yalipelekea Mtume Muhammad kuudhika na kukosa kuwa na furaha katika maisha yake. Asababu thani, sababu ya pili, Mashia hawamlilii Imam Hussein, Mashia hawamtukuzi Imam Hussein alayhi salam kwa kule tu kuuawa kwake, la. Sababu ya pili iliyowapelekea Mashia kumtukuza Imam Hussein alayhi salam, kuomboleza kifo chake Imam Hussein alayhi salam, asema Sheikh Muhammad Jawad Mughniya, yu'tabaru naw'un min nasratihi wal iqrar bihadafihi. Unapomtukuza Imam Hussein alayhi salam, unapotaja fadhila za Imam Hussein alayhi salam, unakuwa katika mfumo wa kumnusuru Imam Hussein alayhi salam, unakuwa wewe unakubaliana na yale malengo ambayo aliyoweza kuyatangaza ile siku ya Karbala. Unakuwa unakubaliana na malengo ya Imam Hussein alayhi salam. Kwa hiyo sababu ya pili iliyowapelekea Mashia kumtukuza Imamu Hussein alayhi salam, kuwa karibu na Imamu Hussein alayhi salam, ni kwa sababu kumtukuza kwao Imamu Hussein yu'tabaru naw'un min nasratihi, ni katika sampuli, ni katika mfumo wa kumnusuru Imamu Hussein alayhi salam. Kama vile Mtume athibitisha, anasema Inna ibni hadha, hakika mwanangu huyu, yuqtalu bi ardhi al-Iraqi, atakuja kuuawa katika ardhi ya Iraqi. Faman adrakahu minkum falyansuruhu, na atakaye mdiriki mwanangu basi amuokoe, basi amnusuru. Na sisi hatukuwepo katika uwanja wa Karbala, na kama hatukuwepo katika uwanja wa Karbala, tutamnusuru vipi Imam al-Hussein alayhi salam? Tunamnusuru katika njia ya kumtukuza Imam al-Hussein, tunamnusuru katika njia ya kutaja fadhila zake Imam al-Hussein alayhi salam, tunamnusuru Imam al-Hussein alayhi salam katika kuomboleza na kushirikiana kila jambo ambalo linalomhusu Imam al-Hussein alayhi salam. Hii ndiyo sababu ya pili inayofanya Mashia wamtukuza Imam al-Hussein, inayofanya Mashia wamlilie Imam al-Hussein na kuomboleza kifo chake. Sababu ya tatu, asababu thalith, sababu ya tatu, Sheikh Muhammad Jawad Mughniya aeleza sababu ambayo inayopelekea Mashia wamtukuza Imam al-Hussein alayhi salam na wawapende watu wa familia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla. Anasema ya kwamba lianna Allah ta'ala qala, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema kumwambia Mtume Muhammad, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, sema Mtume waambie, sikutakeni malipo yoyote nyinyi isipokuwa ni kuwapenda watu wa nyumbani kwangu. Kwa hiyo Mashia kumtukuza Imam al-Hussein alayhi salam, Sheikh Muhammad Jawad Mughni anasema ni katika min abrazi masadiqi mawaddati alqurba, ni katika kudhihirisha ule upendo ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyotutaka sisi tuwapende watu wa familia yake. Kwa hiyo hatuna budi kumtukuza Imam al-Hussein alayhi salam, ni kwa sababu ni katika kudhihirisha mawadda, mapenzi ambayo Mtume Muhammad alitutaka sisi Waislamu tuyadhihirishe katika familia yake. Kwa hiyo sababu ya tatu inayowafanya Mashia kuomboleza kifo cha Imam Hussein, inayofanya Mashia kumtukuza Imam Hussein na kueleza fadhila za Imam Hussein na kueleza utukufu wa Ahlul Bait alayhimus salam bishiklin am, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume tuwapende na tuwe karibu na watu wa familia yake. Asababu rabi'u, sababu ya mwisho na ya nne ambayo inawapelekea Mashia kumtukuza Imam al-Hussein alayhi salam na kuwatukuza Ahlul Bait alayhi salam kwa ujumla, na ndiyo sababu pekee ambayo yadhihirisha utukufu wa Imam al-Hussein alayhi salam. Sheikh Muhammad Jawad Mughni anasema asababu rabi', sababu ya nne, alladhi adda libukai Shia ala al-Hussein, iliyopelekea Mashia kuomboleza kifo cha Imam al-Hussein alayhi salam, iliyopelekea Mashia kumtukuza Imam al-Hussein, kuwatukuza Ahlul Bait alayhi salam, lianna al-bukaa ala al-Hussein min al-muasati an-nabi, لأن الإكرام والتفضيل الإمام الحسين من المؤاساة النبي، وسبب kumtukuza Imam al-Hussein alayhi salam, kuwa karibu na Imam al-Hussein alayhi salam ni katika muasati, ni katika kushirikiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lianna an-nabiyya baka ala al-Hussein, lianna an-nabiyya akrama ala al-Hussein alayhi salam, ni kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwatukuza Ahlul Bait alayhi salam, ni kwa sababu Mtume alimtukuza Imam al-Hussein, alimfadhilisha Imam al-Hussein alayhi salam, alimlilia Imam al-Hussein alayhi salam. Kwa hiyo hakuna budi kwa kila Muislamu ni lazima awe na mapenzi na Imam al-Hussein, awe na mapenzi na Ahlul Bait alayhi salam, ni kwa sababu unapokuwa na mapenzi na Ahlul Bait ni katika muasati. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema, alimuuliza Jibrail siku moja, akamwambia Jibrail, ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuangamiza watu wa Nabii Saleh? Jibrail akamwambia ni kwa sababu waliweza kuiua ngamia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo maana Mwenyezi Mungu akawaangamiza wale watu. Mtume akawaambia umma, ala, tambueni, Man mata ala hubbi ali Muhammadin mata shahida, yeyote atakayefariki hali ya kuwa ana mapenzi na Ali, yeyote atakayefariki hali ya kuwa ana mapenzi na Fatima, ana mapenzi na Hasan, ana mapenzi na Husaini, mata shahida, thawabu zake zalingana na mtu ambaye aliyetoka nyumbani kwake na kwenda kutetea Uislamu. Mtume akuishia hapo tu, akaendelea, ala, tambueni, man mata ala hubbi ali Muhammadin mata maghfuran la, yeyote atakayefariki hali ya kuwa ana mapenzi na Imamu Hussein alayhi salam, basi atakufa hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yake yote. Mpaka Imamu Shafi'i aeleza kwamba ni lazima kila Muislamu awe na mapenzi na Imamu Hussein, awe na mapenzi na Ahlul Bait alayhim salam. Yafikia wakati anasema Imamu Shafi'i, la in kana dhambi hubbi ali Muhammad, ikiwa ya kwamba kumpenda Hussein alayhi salam naonekana nafanya makosa, ikiwa ya kwamba kuwapenda familia ya Bwana Mtume Muhammad akiwemo Ali ibn Abi Talib, akiwemo Fatima, akiwemo Hasan na Husaini, kwamba ninahesabika kwamba nimefanya dhambi, fadhalika dhambu lastu anhu atubu, dhambi ya namna hiyo sitoweza kukaa chini kuanza kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah astaghfirullah, kutubia mbele ya Mwenyezi Mungu kama sitoweza. Fahum shufa'ai yaum alqiyama, Husaini ndiye ambaye atakayeweza kusimama siku ya kiyama mlangoni na kuniambia mimi Imam Shafi, ingia ndani ya pepo. Ahlul Bait alayhimus salam ndio watu pekee ambao Mwenyezi Mungu amewaridhia na ndio watu pekee watakaoweza kuniombea msamaha mimi Imam Shafi niweze kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo la in kana dhambi hubbi ali Muhammad, ikiwa ya kwamba kuipenda familia ya Bwana Mtume Muhammad nitahesabika nimemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitahesabika siko sawa, fadhalika dhambu lastu anhu atubu, dhambi ya namna hiyo sitoweza kutubia. Faza kalbu bihubbi ashabi alkahfi, ikiwa ya kwamba mbwa iliweza kuwapenda watu wa pangoni na ikafaulu, na Mwenyezi Mungu akaieleza ndani ya Qur'an ile mbwa ambayo iliweza kuwapenda watu wa ashabi al-kahfi, watu wa pangoni, imefaulu. Fakaifa ashqa bihubbi ali nabi, vipi mimi Imam Shafi nionekane ni mtu muovu, nionekane ni mtu ambaye siko sawa ninapotoka, hali ya kuwa ninawapenda watu wa familia ya Bwana Mtume Muhammad. Fakaifa ashqa bihubbi ali nabi, vipi mimi nionekane mtu muovu kwa kumpenda mtu kama Ali? Vipi nionekane mtu muovu kwa kumpenda mtu kama Fatima? Vipi nionekane mtu muovu kwa kumpenda mtu kama Hasan na Husaini? Hali ya kuwa mbwa ambaye ni mnyama aongozwa na shahwa, hana akili, kwa kuwapenda watu wa pangoni, kwa kufuatana nao, faza imefaulu mpaka ikawa ni sampuli, ikawa mbwa ile yapigiwa mfano ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu akaieleza mbwa ndani ya Qur'an. Fakaifa ashqa bihubbi ali Muhammad, vipi mimi Imam Shafi nionekane mtu muovu kwa kumpenda mtu kama Mtume Muhammad, kwa kumpenda mtu kama Ali na Fatima na Hasan na Hussein? Kalla, ni jambo ambalo haliwezekani. Ndugu zangu, mpaka hapa inshallah tutaishia hapa katika mada hii ya kwamba Imam Hussein alayhi salam, Ahlul Bait alayhi salam ni watu ambao watukufu na ni watu ambao inabidi waenziwe na wakumbukwe. Ila huna aqul lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
جرى علينا الزمان يا مولاي، نهتف يا ابن الحسن يا مولاي.